Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal aqibatu lilmuttaqin. Inshallah hakuna wala udwana illa ala dhalimin, hakuna adawa inshallah. Tuilete sote ni ikhwanan ala sururin mutaqabilin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana inshallah. Inshallah taala. Zetu wale ulama wetu na sulaha zetu walikiziweka na wakiziondosha, zikiwa mnasaba walikiziweka, zikiwa hamna mnasaba. Tumewasikia ulama wetu wakileta dua hii, ni alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana, iko hiyo, lakini walikuwa hawaieti, na inshallah hakuna tena uadui, uadui huondoke, sababu kila tukinena wala udwana tukariri ule uadui na kitu hakuna utakikaririe. Basi na sisi tuwafuata wao, inshallah tuwe ni ikhwana ala sururi mutakabilin. Na mimi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, yule udhaifu wetu na ugonjwa wetu tumeikokota na tumekuwa tena inshallah. Tulikuwa na Samahati Mufti juzi Bahrain, yeye ajikokota na mimi najikokota, lakini kuna hadithi fupi. Muawiya alikuwa mgonjwa, Sayyidina Abdullah bin Abbas akamwitia salamu, ataka kuja kukutizama. Huyu Muawiya kwa dahai yake ile akajua huyu hataki kuja kunitizama, ataka kuja kuniona nimehufa au niko wapi au hali yangu imefika vipi. Basi akaambia watu wake, niogeshani, munivishe nguo, munipambe, muniweke kitini. Basi akafanya. Akaja Abdullah bin Abbas, akiingia tu Muawiya akampiga kwa ubaiti, watajalludi lishamitina urihimu anni liraibi dahri la atawadha. Kujipamba hivi bwana na kuonesha kwamba si babaiki, kana kwamba amwambie wewe umekuwa kutaka kunaangalia na babaika au si babaiki. Lakini Abdullah bin Abbas ni Abdullah bin Abbas, akamwambia wa idha almaniyatu anshabat adfaraha alqaita kulla tamimatin la tanfa. Mauti kisha kutoa manyara au ukafanya lolote, hutoki hutoki. Basi na sisi hatutabii hayo, lakini tuwatuza ndugu. Niliwahi kuja kutizama wakati homa imenishika, wakanipiga picha, ikawashangaza watu sehemu kadha wa kadha. Basi sasa watu nionekane, amekuwa darasani bwana, amekuwa kusomesha, hajambo. Inshallah tuwe hatujambo sote. Qur'ani tukufu tuisoma Ramadhani, sababu ndio mnasaba wake kwa ufupi, na kila mmoja ayayua haya kwamba kila kitu hufanywa kwa mnasaba wake. Ramadhani ilipokuwa imeteremshwa Qur'ani, imenasibu Ramadhani isomwe Qur'ani kuliko siku nyingine, ingawa siku zote yataka isomwe, lakini Ramadhani kwa kila fani, kila tafannuni, tafsiri, Qur'ani, tajwidi, ni mwezi wake maalum. Kama vile ikiingia Rabiul Awwal ni mwezi wa mazazi ya Mtume, basi utaona sampuli mbalimbali za hafalati kutaya mazazi ya Mtume.
Hakadha ya Shaabani, ikija Rajabu, kila mwezi takriban, si takriban, kila mwezi katika dini yetu una siku na mnasaba, na Mtume alikihuisha minasaba hata ya kijirani. Alikuwa una wakati hutinda nyama kiwapa marafiki wa Sayyidatina Khadija,
Naam, naam.
mpekeni fulani, mpekeni fulani, kuhuisha mnasaba ina athari kubwa. Na akatwambia siku ya Juma, inna min afdali ayamikum yaumul juma, siku kubwa siku ya Juma. Hapa yatupa sisi kuweza kufahamu kwamba kila jambo likiwa limenasibiana na wakati hufaa na ni vizuri lijadidishwe, lifanywe pia.
Ahsant,
Kama sura tuisomayo Qur'ani hii ni Ramadhani, si lazima Ramadhani tu, lakini Ramadhani yazidi kwa mnasaba au kwa Qur'ani imeteremka mwezi wa Ramadhani. Alipotwambia Mola, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ulioteremka Qur'ani. Tena ikaya hii Qur'ani hudan linnas, kuna hudan lilmuttaqina iko alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, iko hiyo, hatuna zita nayo. Lakini hapa Mola akatuambia hudan linnas, hii Ramadhani ni yenu na hidayah iliyomo ndani ni ya watu, ayi jinsi min alajnas, sampuli yoyote, Mwarabu, Muhindi, Msomali, hudan linnas. Utakapelelezwe sana tukisoma Qur'ani, hata harfu moja isitupotee.
ahsant,
Ikateremshwa Qur'ani Ramadhani hudan linnas, ilhali ni uongofu kwa watu. Huwezi kumwambia yoyote usiye kutaka Qur'ani, ni yake hudan linnas. Na hapa pana marefu ya mtu kuweza kupanua na kuwafahamisha watu kwamba Uislamu wetu ni wa watu, si wa ukabila. Imeteremka Qur'ani ni uongofu wa watu, hudan linnas ni uongofu wa watu. Kwa ajili ukiwa ni uongofu wa watu, sisi ambao kwamba tuifahamu tuna wajibu kuwapekea watu wahakadha.
ahsant.
Wabayinati min alhuda, ile Qur'ani kuna zenye kubainisha za uongofu, walfurqan, kuna na furqan. Hiyo furqan ni kitu mbali kitakuja, yalikuweko katika Albayt al-Ma'mur, yalikuweko katika Lawh al-Mahfuz asili. Innahu la-Quran karim fi kitabin maknun, hakishikwi na yoyote illa al-mutahharun, watu walikuwa tahara, majini na insi, wanadamu, ahli baiti rasulillahi, alulama, kila alikuwa ni mutahhir ndiye anaifahamu. La yamasuhu, kuishika ishika, kila mmoja aweza akaishika, lakini madhumuni hapa la yamassuhu, hawaishiki mashiko ya kuifahamu, illa almutahharuna, illa waliotahirishwa, wenye akida njema, wenye mahaba ya kweli, wanaotaka hakika.
Ahsant.
Ikashuka katika Ramadhani, ikaa katika Albaitul Maamur.
Baitul Izza, Baitul Izza.
Naam, Baitul Izza azzaka Allah, kisha Baitul Maamur, au hiyo ndio Baitul Izza. Almuhim, ikaa Baitul Izza Ramadhani yote jumlatan wahida, kisha ikawa yashuka katiti katiti, kidogo kidogo, kwa kiasi cha miaka karibu 23. Likizuka jambo, aya yateremka, likizuka kitu hushuka. Ikashuka kwa Mtume mpaka ikamalizika,
Allahumma salli ala.
ikaingia katika nyoyo za masahaba zake.
Wa kwanza ikaingia kwa mlango wa nyumba ya Mtume
اللهم صل على محمد وآل محمد.
naye Sayyidina Ali, ambaye kwamba Mtume mwenyewe alimwambia ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha.
وعلي. اللهم صل على محمد.
Akawa anayo Qur'ani, hata ikawa watu wameingiwa na hofu ya kumwambia, hey, una Qur'ani nyingine? Manake alikitoa majauhar ndani ya Qur'ani. Kamba la, isipokuwa ni fahamu tumepewa, na hii fahamu haikuhusishwa mtu, ni kila aitakaye, mwenye kuitaka huipata. Lakini ilikuwa kwa ahli albaiti ni akrabi zaidi bihukmi alwiratha.
بلا شك.
Kuna elimu yaitwa ilmu alwiratha, hata wasiokuwa na imani waamini kwamba kuna wiratha. Wewe ukiwa ni dereva, ukizaa kijana akashika udereva pale pale atakuwa hodari katika udereva, kwa sababu khilia imeingia. Siku umeonana na ahli yako na ule udereva pia umeingia kwenye kichwa. Wahakadha. Na Sayyidina Ali aliyepewa Sayyidatina Fatima, wakaja wenye kuja, ilikuwa iko wiratha,
أحسنت.
si ushia, si ukabila, ni waqi hali. Wiratha wakubalika leo na hata wasiokuwa Waislamu, nayo ni kile ulichokuwa nacho kijana chako kikishika mara moja atakipata, kwa sababu kuna wiratha. Kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim wametuambia wazi, hakuna yoyote duniani ambaye kwamba atakuwa una elimu ila imepita mlango wa Ahlul Bayt.
أحسنت.
Hiyo si ubaguzi, ni hukumu, ni waqi. Akitoshughulika ule Ahlul Bayt ni hakushughulika, lakini akishughulika tu hata kama atopesi atamshinda mwingine ambaye kwamba hakuna urithi. Kama yeye akitaka kuwa dereva na wazee wake si madereva, ataupata, lakini atasumbuka. Hiki kitu kifahamike. Iliposhuka kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ikapokewa na waliopokewa masahaba wema kwa jumla, walipitiwa na zama, ikaonekana hatari ya kuwa Qurani itapotea, kwa sababu masahaba wengi wasafiri jihadi, wengi wauawa. Ikaile rai ilikuwa maalumu ya kukusanya Qurani, ikakusanywa Qurani kwa hadithi, hakuna asiyejua katika sisi, zikaitwa kurasa za kila alikuwa nazo za Qurani. Wengine wameiandika katika mifupa ya ngamia, wengine wameiandika katika ngozi. Yani almuradi zikakusanywa zikakusanywa vitu zote, wakauandika msahafu. Ijtihadi iliyopita ndiyo sura alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam,
اللهم صل على محمد وآل.
kisha zikachomwa zile karatasi zote, zikabakishwa zile zilizoandikwa. Kazi hiyo waliosimamia ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu na baki ya masahaba. Walikataa kwamba tutafanya vipi jambo Mtume hakufanya. Akamwambia innahu khair, hii ni khair, sababu tutafanya namna hii ni Qur'ani itapotea. Innahu khair. Tukapata kaida kwamba jambo la khair hufanywa, hailazimu kwamba Mtume kafanya, hatuwezi kudhibiti.
أحسنت. أحسنت.
Ikabaki katika nyoyo za maswahaba na tabiina ila yaumina hadha, na ikadhihiri miujiza ya kwamba hakuna kitabu kilichotangaa chenye kusomwa kilichohifadhika ndani ya nyoyo za watu kama Qur'ani tukufu.
أحسنت.
Mashindano ya Qur'ani yote yale ni vijana ndio tunaonesha sura waliohifadhi Qur'ani, Na wamekuwa wahifadhi kitwa tini maguju kwa ndia wewe utastaajabu. Ukamtajia aya tu atakwambia hiyo iko katika mstari wa juu namba kadhaa, sijui nini, kitu ambacho kwamba chaonesha wazi miujiza ya Qur'an.
Allahu akbar.
Hiyo min haithu alhifdhi, na yale ule ikabaki kwa ulama min haithu almafhumi, kwa ile namna ya kufahamu Qur'ani ni hini hini, lakini kufahamu sasa ikawa ni wakfu wa ulama, na aya za Qur'ani ni nyingi na hadithi za Mtume ni nyingi, kwamba hiki kitabu ni kile kilichotulia katika nyoyo. Tuliwarithisha watu hii Qur'ani katika nyoyo zao, wakatoa majauhari, wakagundua mambo ambayo kwamba yalituwekea wazi kabisa kutuonesha kwamba hii Qur'ani kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haiwezekani kuwa ni maneno ya binadamu. Pengine huhitajia mfano mmoja au miwili ya kwamba hiki kitabu tunachokisoma na ambacho kwamba tutasoma tutakayokisoma, taban tuamini, lakini walladhina amanu zadatuhum imana ma imani, itatuzidisha imani. Tunayo nafasi kumwambia yoyote, wataka nikuthibitishie Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu kwa jiha gani, kwa upande gani, kitarikhi, kielimu, kilugha, yani kwa ndia yoyote waweza ukampa zitu ambazo kwamba hazikuwepo wakati wa Mtume kabisa, na akayani na maneno akatufahamisha zitu ambazo kwamba utauliza alisoma wapi huyu? Ukisoma tarikhi yake mwanzo alitupwa biwadi na ghairi dhi zar'i, katupwa katika jangwa halina hata makulima, bali kulikuwa hakuna jamiati, hakuna madaris toka Nabii Allah Ibrahim. Mpe hadithi fupi tu katika waliompinga Mtume ni ami yake Abu Lahab, iko wazi na twaisoma Qurani siku zote ikituambia kwamba yeye Abu Lahab na mkewe wataingia motoni, sayasla nara dha lahab, tabbat yada abi lahab, mpaka mwisho wa sura. Asili kwa ufupi, Mtume aliwaita jamaa zake akamwambia, nyinyi mwaniua mimi twakujua, nikiwaambia nitakalokuambia mtaamini? Kaambia hatuja kujaribu uongo kwako. Kama basi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, baina yaday adhabi shadid, tukuzie adhabu mkituamini.
Allah.
Abu Lahabi akamkabili Mtume kwa kumwambia, alihadha jamaatana, ya yote utukusanya kutaka kutuambia hayo, tabban lak, maangamivu ni yako.
La ilaha. La ilaha.
Qur'ani haikusubiri hata dakika moja, ikashuka tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu, mali yake haitomfaa chochote, wama kasaba, na alichokichuma watoto nini, sayasla nara, ataingia motoni yeye wa mraatuhu, na mke wake, mbeba jikuni tukango kigani, beba jikuni. Baada ya kushuka sura hii, huyo Abu Lahabi hakufa ila baada ya miaka 10. Sasa kuonesha Qur'ani ni ya Mola. Je, ilikuwa haiwezekani huyo Abu Lahabi kuja kwa Mtume amwambie nimesilimu, nimesilimu? Sasa ikiwa amesilimu ataingia tena motoni? Amesilimu. Na ikiwa hataingia tena motoni, Na ile Qur'ani imesema ataingia motoni yeye na mkewe, itabidi tufanye nini?
Mfupi.
Tasahihi ifutwe. Ikiwa Qur'ani hii yaandikwa muda yafutwa, muda itakuwa Qur'ani tena. Hakuweza kuja kusema hata kwa dhihaka mpaka amekufa. Hii ni moja, na kuna mamia ya mamia ya aya za kutuonyesha ni Qur'ani ya Mola. Katika ulumi sayansi, nani alogundua min baini farthin wa damin labanan khalis? Makureshi nani walikuwa hawajui chochote baina ya damu na choo toka maziwa, mpaka ikaja Qur'ani ikathubutu kisayansi, maziwa yatoka baina ya damu na choo. Mimea yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul, mimea yote maji ni yale yale, lakini tofauti, haya tamu, haya uchungu, haya meupe, haya meusi.
Ahsante.
Hii ni elimu. Wakamu wakamu wakamu, na ulama wakairithi na wakaelewa kwamba hii Qur'ani yashuka, lakini haishuki. Vipi yashuka na haishuki? Yani haishuki, hakuna tena Qur'ani ya kuteremka, lakini yashuka miujiza yake na uvumbuzi wake, mpaka Maulana Alhabib Ali Alhabshi akatwambia tanazzuluhu ala alulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzuli.
Ana Ahsante, ahsante
Qur'ani haishuki tena, lakini
بس
majauhar
الله.
kwa ulama yanaendelea. Sasa yatakuwa marefu sana, tutatoka katika hima ya watu walioshika misahafu kutaka kungojea wa in aradtum istibdala zawji,
أحسنت.
kiasi cha kutuonesha Qur'ani katika hali ya kitangamano, hali ya kisiasa, hali ya kielimu, hali ya chochote utayakuta nayo. Sasa mtu yawezekana kwa wanawake, si mke, una wake, na ala alaqali ni wawili au watatu au wane katika sharia, akataka kubadilisha, na tamshi la kubadilisha latofautiana na kutaka kumwata. Talaq, tasrih. Haikutuambia aya mukitaka kumuata mke mkumpa talaq, au mukitaka tasrih. Pia Kiswahili chetu ni kifupi, talaka ni talaka, tasrihu ni talaka, lakini ni tofauti baina samai wal ardhi, baina talaka na tasrih, na zote ni talaka. Labda hapa tushangae tubaini hii talaka na tasrih zitakuwaje zote ni sampuli moja? Mola akasema hapa ni talaq, hapa ni tasrih. Tusoma ndani ya Qur'ani at-talaqu marratan, haikutuambia at-tasrih, imetuambia at-talaqu marratan. Fa imsakun ni kushika, ni lazima umshike bimaruf, kwa wema, yajulikana bimaruf, desturi. Kioa mshike yule mke bimaruf, umpe cha kufaa, yafahamika haya, tusifanye marefu. Au tasrih, au mpe talaka. Hapa iko neno au tatliqi, huku nyuma imetuambia talaqu marratani, talaka ni mara mbili, mshike bimaruf au umuate kwa maruf. Lakini hapa imekuwa au umuate kwa maana kwa tamshi la au tasrihu. Sasa hii tasrihu si ile ile talaka. Kwa nini asituambie au tatliqun, ikatumia tasrih?
أحسنت.
Talaka ni mbili, ya tatu mshike kisawasawa au muwate kisasa kwetu sisi Waswahili. Lakini ukinena au tasrih ni tofauti ya maana baina tasrih na talaka,
Ahsant.
na hazifanani. Nini tasrih? Tukiziangalia aya za Qur'ani za tasrih, tutaona hata Mtume aliwaambia wake zake, nyinyi mkiwa mnataka dunia na akhira na hivi na hivi na hivi, fata'alaina ndoni utalliqukunna, nitawapa talaka na nitawastarehesha, wa usarrihukunna, na nitawapa talaka tasrih. Wahakadha ziko aya kadha kadha za kueleza tasrih.
Ahsant. Ahsant.
Ngamia ni katika wanyama walozoewa sana na Waarabu, waliishi naye sana, na kulikuwa kuna mti katika miti ambayo ngamia aipenda mno, kwa namna hata akiwa ametiwa kamba na bwanake ule ngamia kiuona ule mti waitwa sarah, atashopoka ende au kimbilie au ule. Sasa Qur'ani atuambia ukimwata mwanamke muate mawato ya ngamia au tasrihi, mfanye kama ule ngamia ameona mti wake, huu hawezi kuvumilia. Na wewe ukimwata muate kingamia, usimtese, usimnyang'anye, muate ende katika mti wake sarahi, alishe anavyotaka, asione unyonge. Kwa ajili hiyo ni haramu katika Uislamu kumuwata mwanamke kwa hali ya unyonge.
Ahsant.
Huwezi, tutazitezea sisi hizi talaka. Mwate haijakatazwa, zikija sababu za kuwata, lakini au tasrih. Haya, ngamia mti wako, nenda ukale, atafurahi furaha zisizokuwa na kiasi. Na ule mke akia ya kuwatana ikawa haina budi, basi mstareheshe, usimnyang'anye kitu ulichompa, mwatie. Wa in aradtum istibdala zawji, mkitaka kubadilisha mke mahala pa mke, wa ataitum ihdahunna qintara, na ukampa tumbi ndima ya mali mengi, fala takhudhu minhu shay'an, usitukue chochote, usitukue maadamu umempa ule mke, usitukue.
Allahu akbar. Allahu
Ndio tasrihi hiyo. Haya, mti wako ngamia, nenda ukalishe. Hata hisi yule mwanamke unyonge. Sisi tukinena sisi mara nyingi tupendelea wingi wetu, lakini tuweze kunena sisi sote twakosa namna ya kuana. Watu wamewata, haikupita dakika tu pale pale amerudi nirejea. Kwa nini umwambie mume nirejea na wewe walitaka talaka? Isipokuwa ulihisi nuksani, upungufu. Mwanamke akiwatwa hatolewi nyumbani. Askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum, muwate pale pale nyumbani kwanza, tena pale ambapo kwamba mlikuwa mkikaa hali ya kupendana. Simwambia basi naenda kule jikoni ukitaka kulala hapa, mweke pale pale ulipomweka. Sasa ilmu nafsi au fikra itazuka hapo. Wakati wa kupika, wewe mwanamume utaingia na mfuko wako wa mtee, uingie mekoni peke yako upike chakula chako, na yeye hukutungia, umemaliza, na yeye ataka kuya mekoni, hawezi tena kuya, umeatana. Ukitoka yeye aye jikoni, mambo kama yale. Basi kwa nini haturejeani? Rejeani
Ahsant.
husababisha kurejeana. Lakini umemwata toka, nenda zako, usitukue chochote, wewe huna chochote. Si sheria ya kuatana.
Iko sharia kuwata iko, na saa nyingine husikilia maisha baina mume na mke ikawa ni jahimu la yutaq, ni moto jahannam, haiwezekani tena. Mke kiwa hataki ni hataki tu, huna namna, na wewe pia kiwa hutaki ni hutaki, huna namna. Basi yeye mweke kwanza, wakati ule yeye yuko nyumbani hukumtoa, huenda ikarudi ile imani na mahaba na hukumnyang'anya kitu, ikawa ni sababu ya kurejeana. Kwa ajili ya Qur'ani atuambia, wa in aradtum, na mkitaka, istibdala zaujin, kubadilisha mke. Na hapa takiwa masala ya kilugha, zauji yastawi fihi almudhakkar walmuannath, zauj ni mume, zauj ni mke. Ukizisoma aya za Qur'ani, Nabii Allah Adam aliambiwa, ya Adam uskun, tulia, anta wa zawjuka, haikuwa wa zawjatuka, sababu ule ni mbegu na wewe ni mbegu, ni wamoja. Qul liazwajika, utaona aya zote zile zauju za muita mwanamke kwa jina la mudhakkar, ila katika masala kama kurithi, kubaini baina mke na mume, itakuja zaujatun na zaujun, hiyo ni hukumu istithnai. Sasa hapa wa in aradtum istibdala zaujin, mukitaka kubadilisha mbegu, wewe mume ni mbegu na ule mke ni mbegu, na zikipambana mbegu mbili hizi ndio hutoa natija.
Ahsant.
Isije mbona imeandikwa ukitaka kubadilisha zauju, kubadilisha mume. Zauju ni mke, zauju ni mume. Sasa huyu mume ambaye kwamba yeye ndiye mwenye kamba ataka kubadilisha, na maana ya kubadilisha hapa ni ataka kuwata. Wa ataitum, na mkawa mumempa ule mwanamke ihdahunna, mmoja wao. Makusudiwa si mmoja wao, ni ule utaka kumwata. Ikiwa ni mmoja wao, basi itakuwa hata ule uliotaka kumwata haingii. Makusudiwa ya ihdahunna mimman turiduna talaqaha, una wake watatu wale, ukataka kumwata mmoja, na asbabu za kuwata hatuneni hakuna siko, lakini kwanza kufanyiwa dawa, hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, eteni mahakimu, mke aeleze yake na mume aeleze yake. Wakitaka nini? In arada islaha, wakiwataka maelewano. Lakini ikiwa wewe hata sababu haijaja, toka nenda zako, usitukue chochote hapa, wewe umekuwa huna chochote. Hapana. Wale maadui wa Kiislamu lau walikuwa na insaf, wangaliona hakuna dini iliyoweka insaf katika masala ya alaka, tangamano la watu kama Uislamu.
Ahsant.
Hata umemuata ule mke, muate kwenye mti wake kama ngamia. Tasrih, maana tasrih ni kumwata ngamia katika mti wake. Nana mti wako ule, nenda ukae, zitanda zako zitukua, makabati yako hayatukua, dhahabu zako tukua, nguo zako tukua, zitanda tukua. Hufai kumnyang'anya, ni unyama. Lakini azengea huko kutukana, hata kutukana tu, hatuangalia kweli Uislamu ulikuwa una misingi gani katika masala ya talaka na kutowata. Angalia, kuna dini hufai kuwata.
Ziko mpaka kesho. Fai kuwa faudha zimeleta balaa, kufanya namna mpaka akamuoa ule mke ili apate kupata, kwa sababu dini yake haikubali kuwa na mke wa pili. Ukaya Uislamu ukaruhusu
Ahsante.
kuwa na wa kwanza, kuwa na wa pili, kuwa na watatu, kuwa mpaka wane, lakini bikuyudi. Kaidi ya kwanza, uadilifu, una nafasi, waweza, ila akhirih. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahid.
واحد.
Mola tuambie, mkiwa mwaona hutofanya uadilifu, basi tosheka na moya. Hilo neno la Mola. Lao angetupa ruhusa Mola sisi kunena, tungenena hata mola siowe. Ukiwa wewe utaweza kukaa na mkeo kwa uadilifu, wamuoleana hata mola siowe, kwa sababu haki ya mke ndiyo haki yako. Waashiruhunna walahunna mithlu alladhi alayhinna, wape wale wake zenu mfano ya yale ambayo kwamba wao wawapa. Kaa uangalie, mimi mke wangu unipa nini, ile anipacho na mimi yapasa nimpe. Hutoambiwa mke wako utia rangi za mdomo na wewe katia rangi za mdomo, hapana. Lakini mkeo ajipamba na wewe jipambe.
الله.
Ndio Sayyidina Abdullah bin Abbas akanena, mimi hujipamba niendapo kwa mke wangu kama yeye sura ajipamba. Uwe mke wako umekaa amejipamba, akungoja wewe, wewe ukiingia ni magando, miguu hunuka, hukuoga, mchafu. Wala hakuna katika Qur'an, hakuna katika taalimi za dini yetu.
أحسنت.
Wala hunna mithlu alladhi alayhi, ni haki yao mfano ya ule wajibu wao kwako, na wewe una wajibu.
أحسنت.
Fala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a shay'a, usichukue chochote chochote usichukue. Fala ta'khudhu, musitwae, yani msichukue, mimma ataitumuhunna, katika zile mlowapa, ufai mahari yake. Atakhudhunahu buhtana wa ithman mubina, watakuwa uongo wewe, watakuwa aibu na dhambi zilikuwa wazi. Isitoshe aya ikatwambia wa kaifa ta'khudhuna, vipi utatukua? Waqad afdha ba'dukum ila ba'd, mshapeana kwa ufupi, yeye ikafika na wewe umefika, tushaelewa. Kisa mwambeni vata hizo niwatea mwenyewe aibu. Na Qur'ani yazungumza na wenye akili na wenye adab na wenye maarifa na wenye murua.
أحسنت.
Wa kaifa ta'khudhuna waqad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna, kisa na wao wanawake wakachukua kwenu mithaqan ghalidha, wakachukua ahadi nzito. Ule mwanamke hata umuo wako huwa yeye mzee kukubali kuolewa, na kukubali kuolewa ni ahadi kubwa. Kisa wewe umnyang'anye zitu leo, ni haki gani? Ni desturi gani? Ndio nini? Awenda kumpa nani zile sasa? Au wewe atakapopewa akiona murua yeye atakubali kama? Tumwambia sizitaki hizo mashaza. Sisi kwetu tunaita mashaza, makombo. Usinipe makombo. Nenda nazo mnadani kafanya kushene sisi. Si mnyang'anyi, muoneshe murua. Kumbukani ihsani.
أحسنت.
Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila. Umekaa siku ngapi? Umeishi muda gani?
Unasaidiana muda gani? Kisha mwambie buibui hilo toka nenda zako. Si haki. Qur'ani imekataa. Wakati insha Allah Mola akitupa uzima, kesho tutaingia katika wake waliokatazwa kuolewa na kuonesha miujiza ya Qur'ani katika yale yaliyokatazwa ya kumuoa yule ambaye kwamba tutamsikia. Si mwanamke tu bwana, ikiwa aliolewa na babangu ndio si amemwata yeye? Hapana. Ikipoa zile ahkam na asbabi na falsafa alijtimaia, falsafa itangamana, huwezi kumwoa mke wa babako na mwingine atakao kufuatia. Tukariri kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia alhamdulillah, tumeikokota, tumejivuta vuta, lakini tunaye daktari wetu hapa, nitamshtaki atanipatia dawa.
Ahsant.
Sijiwezi mimi bwana daktari, lakini inna al-ahda kana mas'ula. Alhamdulillah, hapa tulipofika tumekuja kuona nyie wazee wetu Samahatul Mufti na wengineo na wengineo. Hii ni darasa kubwa. Wajabat mahabbati lilmutahabina fiha, mahaba yangu ni ya wale ambao kwamba watapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Allah Allah.
Sisi tupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatupendani kwamba mimi nataka kule nimewekewa cha kuwekewa, nitapewa cha kupewa.
Alhamdulillah.
Hapana. Mahaba. Almutazawirina fiha, wenye kuzuriana, kutembeleana katika tafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Wadhilluhum fi dhillin yawma la dhilla illa dhilluh.
Illa
Inshallah Mungu atufunike katika kivuli chake inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Allah.